Namba moja ameuliza kuhusu burudani. Tukimaliza mkutano na waandishi wa habari hapa sasa hivi, kuanzia leo mpaka kufika siku ya Jumatano, tutakuwa tunawapa orodha ya burudani ambayo zitakuwa mle ndani Benjamin Mkapa. Na nimwambie hili jambo, wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na sisi. Ni sehemu nyingine tu ndio kama nyota ya jaa. Ikikurupuka tena basi. Lakini kwetu wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na burudani. Sisi tumeshakuwa na ma DJ bora nchi hii. Ma DJ bora. Unapozungumza DJ Ali B, 100% unamzungumza international DJ. DJ ambaye anaweza akapiga mziki wowote kwa wakati wowote katika mazingira yoyote. Sio mtimu wa vumbi. Mazingira yoyote wakati wowote na watu wakaenjoy. Kwa hiyo unapozungumza burudani ya ma DJ Young Africans, tunaye DJ Ali B. Unapozungumza wasanii, tunayo orodha ndefu ya wasanii bora wa Young Africans. Ni sisi kiasi cha kuchagua tu. Ta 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 ta, njooni hapa wanangu mkawapa watu burudani. Na wallahi wa billahi, katika msanii ambaye nitapambana aperform siku ya Jumatano ni Chidi Benz. Dar es Salaam lazima stand up. Lazima Jumatano Dar es Salaam isimame. Kwa hiyo tutafanya mazungumzo, tukifikia pazuri na tukakubaliana, Chidi Benz atakuwa pale Benjamin Mkapa kutugia burudani. Tukubaliane naye tunafunga deal. Lakini tunao wasanii wengi. Tunao kina Chobis Queens, Twins, tunaye Sajay, na Sajay siku hizi yupo karibu sana na Chino. Zimekuwa nyingi hizi. Sajay mmemchunguza eh? Kasahau kutuimbia Yanga Sajay. Nimeshindwa kuvumilia nikufikishie tu ujumbe. Hatujakuzoea hivyo. Inaenda mwezi wa 6 toka umetoa nyimbo ya nyimbo gani alitoa? Ya mwisho inaitwaje Alwatan? Mtego. Hatujakuzoea hivyo Sajay. Sasa hivi uko hivi tu. Kila ukitoa nyimbo ni hivi tu. Vipi kaka, tupe burudani wana Yanga. Tunaye Dulla Makabila. Tunao wasanii wengi kweli kweli. Kwa hiyo mwana Yanga, kuhusu burudani toa mashaka. Ukija Benjamin Mkapa utapata burudani yako. Kuanzia kwa DJ mpaka wasanii. Lakini pia tunataka, unajua sisi ndio tunafundisha watu ubunifu wa kufanya mechi kuwa mtoko. Kwa hiyo mengine nataka tufanye kama surprise, nyie mnakuja mnaona. Alafu wengine wanachukua peni na karatasi, kesho yake wanakwenda. Hivi unajua mtu aliyefeli mtihani wa masahisho? Yaani ulifanyika mtihani akakosa, mwalimu akaingia akafanya masahisho, alafu mwalimu akafuta ubao akamwambia afanyeni tena, mtu kafeli tena. Mtaona hilo kesho kutwa. Hapo haraka. Siku hizi wiki hii kuna watu watafeli mtihani wa masahisho. Walikuja sisi tuna key day, wakazunguka zunguka wakaibuka na mtu wao tano kimya, wakafeli pale kimya. Sasa wamezunguka wameibukia sehemu nyingine. Watafeli watu mtihani wa masahihisho, mtakuja kuniambia. Kwa hiyo burudani hiyo lipigie tiki bwana Jadu. La pili umeuliza kuhusu jezi. Jezi nimesema rangi yoyote na jezi ya msimu wowote. Lakini hiyo jezi hiyo imetengenezwa, yani wewe rudi nyuma, kama unao jezi ile ya GSM ya kwanza hivi, una jezi sijui alamani ile kipindi hapa ile, una jezi ya watu wanakimbia kimbia wa Yanga, una jezi ya majengo yetu na nini, jezi yoyote ya Yanga ambayo ni ya GSM wewe vaa. Hilo pia ukilishindwa wewe sio Yanga. Yaani wewe tena siku hiyo ukija hata jezi ya watu wako huna. Basi ramani kwa hapa huna. Mstari unapita hapa GSM huna. Ndugu yangu, tutatusubiri mechi zinazokuja. Ila hii tunataka Yanga wenye jezi ambao walishawahi kumsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa jezi yao kimataifa ulionunua msimu huu ivae, na kama unazo nyingi nyumbani, na huu ndio wananchi sasa. Kama unagundua una jezi nyingi nyumbani, hii tulifanye kiujamaa. Chukua mzigo zako zote njoo nazo Benjamin Mkapa. Mtu ana mpe. Au kesho wagee majirani zako, bwana nataka twende uwanjani, jezi huna shika hiyo. Tuje wote. Kwa jezi ni kipaumbele, jezi sio option. Lazima jezi zivaliwe. Swala la tatu lilikuwa nini?
Ameelezea.
Kauli mbiu.
Kauli mbiu rahisi sana kaka. GSM Day bosi akafurahi. GSM Day bosi akafurahi. Basi. Mtu hawezi kutoa hela zote hizi akanuna. Kwa hiyo hii tutaimba sisi viongozi na wachezaji, nitaenda mimi Avic leo kuwaimbisha mmoja mmoja. GSM Day bosi atafurahi. GSM Day bosi atafurahi. Basi. Lazima kila mtu, washabiki, wachezaji, viongozi na watu wote wa Yanga tukubaliane. GSM Day Jumatano bosi atafurahi. Basi. Medeama amekuja wakati mbaya sana, naamini mimi. Wakati mbaya sana. Yaani kama huko shule pakatokea tatizo, mkuu wa shule akaliingilia tatizo hilo kubwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Yaani mnaweza mkaa mnafanya mambo yenu, kaja mwalimu wa nidhamu na fimbo zake mbili tatu pale. Kaja si mwalimu, lakini pakatokea shida, alafu mkuu wa shule akasimama, hiyo shida kubwa. Kasimama mwanaume huyo. Medeama mkuja wakati mbaya sana. Bwana, mtu wa mwisho, maswali kama yapo tumalize. Na nyie nilikuwa nafikiria kuhusu utaratibu wa kuja na nguo. Hatujawaambia mvae jezi, lakini nyinyi mtajiongeza. Yaani msiwe kama msafara nini mkajitofautisha. Unajua tabia ya kenge, mambo mengi afu na vaa tu nguo yako tu, hata kama wewe kama hiyo tu, yani ina unjano njano kidogo, ina kijani kijani kidogo, hata kama nyeusi, usivae nguo nyingine hizo. Maana tutakuwa tuko wote pale kijani, njano, nyeusi, Yanga tumetulia, afu na peke yako tunakutazama. Wewe nani? Mimi Kishamba Media. Vipi? Vipi? Na nyinyi tunawaomba ndugu zangu, sio lazima ndugu zangu waandishi wa habari, na hatujawaambia mvae jezi za Yanga, ila hata kikoti kama iko shehe tinga. Akina nembo, akina kitinge tutakuelewa. Si ndio bwana eh? Hiyo kule hiyo nani? Hiyo bwana hiyo. Hiyo rangi hiyo. Najua haionekani live lakini hiyo ndiyo tumeelewana. Hiyo bwana hiyo kidogo. Hiyo ifue hiyo. Jumatano hiyo ifue. Vaa ile nyingine. Una sasa hata wewe vaa hata nyeusi kidogo. Kanjano njano vaa. Sio tena anakuja pacha anakuambia tabia za kenge hizo. Kutaka kuonyesha kama nimo basi pap pap pap. Vaa mtungi wako wa Oryx pale. Pap. Basi asanteni bwana.